Tunapotaja miongoni mwa timu nchini Misri, timu kubwa, basi huwezi kutaja timu ya Ismail, wengi tunaifahamu kama Ismailia. Na miongoni mwa mechi ya kukumbukwa sana ilikuwa ni mwanzoni mwaka 2000 ambapo Ismail walipambana na Simba Sports Club. Simba alifungwa mabao 2-0 nchini Misri walipokuja hapa katika uwanja wa Uhuru. Mpaka kipindi cha kwanza Simba alikuwa anaongoza kwa mabao 3-0, lakini mvua kubwa sana ambayo ilikuwa inanyesha, mechi ilibidi iahirishwe, na mechi ya marudiano Simba alishinda bao 1-0 na hivyo Simba kutolewa katika mashindano. Iliibua maswali mengi sana. Watu wameleta mvua, watu wamefunga magoli. Sasa wenyewe nchini Misri Ismailia ama Ismail wanaita the Brazilians Arabs kutokana na ukubwa wake. Sasa mwenzetu Patrick Raymond Nyembera amefanya mazungumzo na mwenyekiti wa klabu ya Ismail.
Nipo katika mji wa Ismailia ambapo nimekuja katika kambi ya Wekundu wa Msimbazi, lakini napata fursa ya kuongea na mwenyekiti wa timu ya Ismailia, Nasr Abouelhassan.
Ismailia Club is one of the most clubs in Egypt.
Klabu ya Ismailia ni miongoni mwa klabu kubwa tatu hapa nchini Misri, ambapo klabu nyingine ni Al Ahly na Zamalek. Ismailia ilianzishwa mwaka 1921 na kushiriki ligi ya kwanza ya Misri mwaka 1948. Pia timu ya Ismailia ni klabu ya kwanza kwa Misri na ukanda wa nchi za Kiarabu za Afrika kushinda mashindano ya Afrika mwaka 1969. Miaka 5 iliyopita, klabu yetu imekumbwa na matatizo mbalimbali na malalamiko ya kukiuka kanuni za usajili na kupelekea kushtakiwa CAS na kufungiwa na FIFA. Tulikuwa na kesi 15, tumeshatatua na kumaliza kesi 11 na zimebaki kesi 4. Tunaendelea na majadiliano na wachezaji wanne waliobaki ili kuweza kumaliza jambo hili kabisa. Natumaini wiki chache zijazo tutakuwa tumemalizana na Ismailia itarudi kwa kishindo. Mwezi Januari tutaanza kusajili wachezaji wapya. Tunahitaji wachezaji wazoefu watano wa kigeni kutoka katika nchi za Kiafrika ili kuirudisha Ismailia. Tulipowasiliana na Mwalimu Hamdi tulimweleza kila kitu kuhusu timu yetu ili aweze kuifahamu timu atakayofundisha. Amekubali kufanya kazi na sisi kwa kuwa anafahamu tuna mradi mkubwa hapa Ismailia. Hivyo tunaamini kwa pamoja tutafanikisha mradi huu. Nimesikia habari nzuri kuhusu Tanzania na timu za Tanzania. Natumaini siku moja nitatembelea Tanzania.
Tembea uweze kujifunza yale ya Ismailia, machache umeweza kuyafahamu, mengineyo unaweza ukaingia katika mkeka basi uweze kugugo na kufahamu zaidi kuhusiana na timu hii ya Ismailia ambayo wao wanaita Brazilians ya hapa Egypt. Shukran sana.